Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli ya Utume TV, kipindi Amka na Bwana, Machi 19, 2023. Tuombe. Tunasema asante Mungu kwa ulinzi wako. Ni asubuhi njema kwa pamoja nasi, kajifunze pamoja nasi nikiwa mnakushukuru Yesu, amina. Somo la siku ya leo lina kichwa kinachosema Mwokozi Mchungaji. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Inatoka katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27. Mchungaji anapoongoza kundi lake juu ya vilima vya mawe, katika msitu na vijito vya mwituni, hadi kwenye maeneo yenye nyasi kando ya mto, anapowalinda milimani katika upweke wa usiku, akiwakinga na wanyang'anyi, akiwatunza kwa upole walio wagonjwa na wadhaifu, maisha yake yanakuwa umoja na wao. Mwambatano imara ulio mwema humuunganisha na vitu anavyovitunza. Hata kama kundi ni kubwa, mchungaji anajua kila kondoo, kila mmoja analo jina lake na huitikia pale mchungaji anapoita jina lake. Tunaona kwamba mchungaji wetu yupo pamoja nasi, anawachunga kondoo wake, hata wawe wengi kiasi gani, anamfahamu kila mmoja kwa jina lake na anamuita. Na anapowalinda na kuwachunga, wanakuwa ni mwili mmoja, kwa maana mchunga huyu anakuwa ndani ya mtu pale anaporuhusu amchunge. Kama vile ambavyo mchungaji wa dunia anavyojua kondoo wake, kadhalika Mungu anajua pia kondoo wake ambao wametawanyika duniani kote. Na nyinyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu. Tunaona Mungu anasema kwamba sisi wanadamu ndio kondoo, kwa sababu yeye ndio mchunga wetu. Kwa hiyo tukimruhusu atuchunge, Mungu atakuwa pamoja nasi. Bwana Yesu anasema, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Ndugu mtazamaji, Mungu amekuita kwa jina lake, amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Kwa hiyo ni wewe kukubali, ni wewe kuitika. Yesu anatufahamu kila mmoja wetu na anaguswa na hisia za udhaifu wetu. Anatufahamu sote kwa majina, anafahamu hata nyumba tunamoishi, jina la kila mkazi. Nyakati fulani ametoa maagizo kwa watumishi wake waende kwenye barabara fulani, katika jiji fulani, kwenye nyumba hiyo, ili kutafuta mmoja wa kondoo wake. Yesu anatufahamu hata sasa, anafahamu ulipo, unafanya nini, unaitwa nani na unawaza nini. Kwa hiyo Yesu anatujua zaidi ya vile tunavyojijua. Kila nafsi inajulikana kwa Yesu kikamilifu, kana kwamba ndiyo pekee ambayo Mwokozi alikufa kwa ajili yake. Ziki ya kila mmoja inaugusa moyo wake. Kilio na kuomba msaada kinafika sikioni mwake. Yesu anatusikia tunapomuomba, anatusikia. Hata uombe mara ngapi, jua Kristo anakuona na anaelewa unachokiomba. Alikuja kuwavuta wanaume na wanawake wote kwake. Anawaambia, nifuateni mimi, na Roho wake anafanya kazi mioyoni mwao ili kuwavuta waje kwake. Wengi wanakataa kuvuta kwake, ambao kwa furaha husikiliza mwito wake na wako tayari kuja chini ya utunzaji wake wa kichungaji. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Anamjali kila mmoja kana kwamba hakukuwa na wengine katika uso wa dunia. Tunamwona kwamba Kristo anamjali kila mmoja kama duniani uko peke yako, kwa sababu anajua mahitaji yako, anakufahamu vizuri. Kwa hiyo unapoongea na Mungu, jua kwamba ni wewe peke yake na yupo kwa ajili yako. Huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje, na wale kondoo humfuata kwa maana waijua sauti yake. Tunaona kwamba kondoo hao wanaijua sauti ya mchungaji. Naamini na wewe msikilizaji na mtazamaji unaifahamu sauti ya Bwana. Isikilize pale inapokuita. Yesu hategemei kuwalazimisha au kuwaogopesha, lakini awatangulia na kisha huwaita. Waijua sauti yake na wanaitii waitwapo. Ndivyo ilivyo kwa Mwokozi mchunga na kondoo wake. Hii inatoka katika kitabu cha The Desire of Ages kwamba Kristo hatufosi wala hatulazimishi kusikia sauti yake na kumfuata, lakini pale tutakapoona moyo wetu wenyewe kwamba tumeisikia na kuitii, tutamfuata vile anavyotaka. Nikukaribishe katika tafakari zaidi ya siku ya leo. Tafakari inasema, Yesu anaponiita, je, nakuja kwake?
Anaponitaka nifanye jambo fulani, je, ninaharakisha au ninasitasita kutii? Natamani mtazamaji wa siku ya leo utembee na hili tafakari. Yesu anapokuita, je, unaitika? Na je, anapotaka ufanye kitu fulani unakubali kwa haraka au unasitasita? Tuombe. Nakushukuru Mungu kwa pamoja nasi katika hili somo la siku ya leo. Nakuomba Yehova ukatamalaki katika siku ya leo, utembee na kila mmoja mmoja katika siku ya leo, na mtazamaji pia uwe pamoja naye anaposikia sauti yako akaitii Bwana. Nikiomba na kushukuru Yesu, amina.